Unaleta vita, unaleta vita.
Mtumishi.
Hapa ndo vita ni vita mura.
Amen. Hey, dada.
Eh, nzuri.
Habari sasa hizi? Unajua nimetoka kanisani kule nilikuwa naimba Yesu ni Bwana, Yesu naomba mke mwema.
Eh,
Nimekutana na wewe.
eh.
Sasa unajua pale kwenu yule kaka yako yule akili zilidondoka chini, si ndio? Itabidi yule hana akili timamu.
Zimedondoka.
Itabidi umchukue siku moja umlete kanisani. Sisi wachungaji wenye upako, sasa tuliopakwa na Roho wa Bwana, tunajua kuhubiri, tunajua kukemea, kutoa mapepo. Mlete akili zake zilizodondoka chini tutazipandikiza. Sawa? Vile vile tukishamponya, hata kabla hajapona, nataka wewe uwe mama mchungaji.
Mimi we nije kanisani kufuata nini?
Sio kanisani.
Wapi yani?
Nataka uwe mke wangu.
Mimi
Ndio. Hey, ukitembea barabarani mchungaji sasa hivi wote wanakukimbilia. Kwa sababu ukiwa na mchungaji unaheshimika.
jamani, mimi nakuheshimu, siwezi kuolewa na wewe hata kidogo kabisa. Sitaki kabisa mambo hayo.
Sikiliza, sisi kama wachungaji tuliopakwa Roho wa Bwana, tuna mafuta, sisi tuna upako, tunaweza kumtoa mtu yeyote mashetani. Ukimleta ndugu yako, tutamuombea, tutamtoa mashetani, atakuwa mtu safi, na utaanza kutembea na mchungaji, utaanza kuheshimika. Wale wakina Zari na wale achana nao, wale watakuheshimu kwa sababu utakuwa unatembea na mtu aliyetumwa na Yesu Kristo hapa duniani.
Kitu kama iko kichwani hakiwezi
Hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, inabidi ukubali
Hapana, kama baraka zitakuja siku nyingine. Mimi siwezi kubali kuolewa na wewe kabisa. Yaani kakaangu akisikia hivi atachukuliaje yani?
sadaka. Sawa, sadaka ni nzuri.
Hebu tuone. Pole pole.
Acha
Kwa sijajua kumbe pakubwa.
unaharibu.
Kumbe pakubwa nijua padogo.
Tuache kwa mimi ni mwanaume basi. Tuendelee sasa. Nataka mimi nikuoe. Sawa?
Unioe mimi?
Utoka familia yenu ile, njoo kwa mchungaji. Mimi na sadaka na hela mimi. Mimi nikikosa hata chakula utamwona mtumishi wa Mungu. Mimi kanisa langu linamiliki matajiri.
Kumbe.
Kuna mtu kanipa milioni 5 kabisa sadaka. Kaja timu wewe mchungaji kakumeumia mkono, akanisabia milioni 5.
Sasa mchungaji, ungekuja na gari, usingetembea na miguu hadi huku kuteseka.
Hapana, nimepata ajali. Gari inabidi niache, nipo garage kule. Yaani ina takribani wiki 2 ndio itapona.
Kwa mpaka leo na gari moja tu.
Hey, kwa sababu waumini bana. Mwanzo unajua kanisa langu lina miaka 30 sasa.
Kumbe.
Na ile gari ni Prado, lakini V8, Prado ile V8 milioni 400 ile inauzwa.
Basi wangekununulia gari lingine, maana unatembea huku barabarani hivyo, yani huleti hata picha nzuri.
Hapa na mpango wa kununua kabajaji kwanza. Kwa utakuwa vizuri, utaishi vizuri, sawa? Utaishi vizuri. Utakuwa na amani ya moyo ukiwa na mtumishi wa Mungu. Kwa sikiza neno mtumishi wa Mungu.
Mungu.
Sio jambo kubwa. Vipi dada, mbona unakimbia? Kuna shida gani?
Ngoja. Mchungaji, yaani umemaliza kwa mke wangu, sasa umeamua uumelie kwa mdogo wangu, si ndio? Eh?
Mtumishi, we kitu ambacho ukijui ni hivi. Mimi huyo mtoto namuelekeza masuala ya shuleni.
Mchungaji, masuala ya shuleni kabisa nimewaona kabisa mko hivi staili za ajabu ajabu, staili za hatari.
No.
Mchungaji wewe huogopi? Hebu ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja tulia. Mwaka huu, lakini mwaka huu lazima nitakomesha tu wachungaji wanaoleta mambo ya ajabu ajabu.
Mchungaji. Mtumishi unaniua.
Nitawakomesha. Hebu ngoja. Kwanza. Ngoja. Weka hapa. Ango na kukata taratibu.
Mtumishi.
Unaleta vita.
Unaleta vita. Hapa ndo vita ni vita mura.
Mtumishi, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Unaona hiki? Unaona hiki?
Nimeagizwa na Mungu, ndio maana macho nimefumba.
Umeagizwa na Mungu. Umeagizwa na Mungu.
Sitaki kuona.
Au nianze na miguu?
Roho Mtakatifu ananiona.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ananiona.
Roho Mtakatifu.
Mimi yule mtoto namuelekeza masuala ya shuleni.
Hebu ngoja. Ya shuleni nimekuta kabisa mumekaa namna hii, mna viewers, mna jikorongulation.
Ndio. Hapana. Hapana.
Wewe.
Mtumishi, inabidi unielewe tu. Ukifanya hiki Mungu hapendi.
Ningekuwa Muislamu ningesema astaghfirullah kwa kuwa niko Muislamu.
Sasa hivi umenipa ulemavu wa mkono.
Ngoja. Mimi natamani nikutie visu mimi
Mtumishi.
Hivi wachungaji mnakuwaje? Ushaumia mkono tayari. Bado unaendelea kufuatilia maisha yangu. Nimekukosea nini mimi? Yaani kwenye familia yangu unafuata nini? Mke wangu umemdonyoa na mdogo wangu anataka udonyoe. Kwa nini mchungaji?
Mtumishi, inabidi uwe unanipa nafasi unanisikiliza.
Mchungaji, ndio maana wachungaji ambao hawajaoa hawatakiwi hapa Tanzania. Inabidi wachungaji waliooa.
Mchungaji, inabidi uwe unanisikiliza. Mimi yule mtoto namuelekeza masuala ya shuleni.
Ngoja.
Mchungaji, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Tulia.
Mungu hiki kita yako atakulipa. Kwa sababu huwezi kufanya hivi mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtu niliyopakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
Yaani kwanza unasikia we mchungaji? Kuanzia leo nikikukuta na ndugu yangu
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
au mke wangu tena, haya masikio naondoka nayo.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Au nikatepo kidogo nikapikie supu. Nikate kidogo nikapikie supu.
Hapana mtumishi wa Mungu, hapana. Maumivu yanauma mtumishi.
Unaniita tena mtumishi? Yaani unajua yani mchungaji, mimi leo naondoka.
Mtumishi wa Mungu, inatosha.
Leo naondoka.
Inatosha, inatosha.
Ila nikikukuta tena masikio ninaondoka nayo.
Inatosha mtumishi wa Mungu. Inatosha.
Live masikio ninayachukua. Sitaki mbambamba, sitaki bwena, si mbengere mbangara, sitaki.
Mtumishi, inatosha.